Wanasiasa wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza kutoka eneo la Ukambani sasa wanadai matamshi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuwa Rais William Ruto na uhusiano na viongozi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia na pia Jenerali Mohamed Hemedti ambaye ni kiongozi wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF cha Sudan huenda kukachangia kudhoofisha uchumi wa nchi kwa kuathiri idadi ya watalii wanaofika humo nchini kwa kuhofia usalama wao. Wakiongozwa na Vincent Musyoka ambaye ni mbunge wa Mwala, kaunti ya Machakos, wabunge hao wamemtaka kiongozi huyo wa DCP kuchunga matamshi yake kuepuka kutia doa hali ya diplomasia Kenya na nchi nyingine duniani.
Wakati Riggy G miaka 2 alikuwa deputy president, naibu wa rais, hizo vitu hakuwa anaziona. Sasa wewe wakati ulikuwa kwa ofisi unakaa pale unaamka vizuri, na anakumbuka akiambia Raila anaamka 6 am kwenda kwa ofisi yake kufanya kazi. Sasa hiyo kazi alikuwa anafanya, hizi vitu hakuwa anaziona saa hizi, hakuwa anajua kama kulikuwa terrorist huko Wajir.
Sisi tukae chonjo na mtu asikuja hapa walete story ya kuambia nyinyi ni cousins. Nakumbuka wakati huyu jamaa alikuwa katika kiti as a deputy president, alisema sisi Wakamba hatufai, tusipewe chochote, hatuna shares, hatuna kura ya kutosha, sijui ati sasa amekuwa kazi. Nasikia hey cousin. Kwa kazi namna gani jamani?